Huko Ulaya. Aliniambia kazi hii ya kusukuma Kasongo ameiwacha mikononi mwangu. Hii kazi nisukume ama nisisukume? Huyu Kasongo ni msukume nisisukume? Huyu Kasongo ni msukume? Ni msukume? Ni msukume? Ni msukume? Muja karumbeta tafadhali. Tafadhali. Hii kazi ambayo niliwachiwa ninaiweza ama siwezi? Ninaiweza ama siwezi? Na wewe William Ruto, wewe wakati unaringa ukiwa huko State House, wakati unaita watu ya kabila yangu ati wa kabila, siku ile ulikuwa unataka watu ya kusimama na wewe ili uwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Watu hawa ndio walikupigia kura. Watu hawa ambao unawanyanyasa ndio walikupigia kura. Wewe William Ruto, wewe tunataka tukwambie, siku ile ulitaka wanaume kamili ya kusimama na wewe, mmoja hao wanaume kamili alikuwa Rigathi Gachagua. Wewe William Ruto, tunataka tukwambie, hii nyumba yako unaita State House, watu walikuweka hapa ndani ni sisi. Wewe William Ruto, tunataka tukwambie, hii serikali yako ni sisi tulijenga. Watu wanajua kujenga, wanajua kubomoa. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Aende asiende? Aende asiende? Pamoja na jeshi kubwa ambayo tumekuja nayo, tutahakikisha William Ruto is a one term president. Tutahakikisha William Ruto is a one term. Tutahakikisha William Ruto is a one term. Aende asiende? And let me tell you, William Ruto, no amount of intimidation, no amount of persecution, hata utume askari kwa mkutano yangu, hata unishike uniweke ndani, hii biashara ya kukufukuza nyumbani is a national duty, na tutaifanya kwa roho yetu yote. Na wacha tukwambie William Ruto, usidhani sisi ati tunakunyamazia, sisi ni waoga. Sisi sio waoga na hatukuogopi. Wewe William Ruto, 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 wewe Kasongo, sisi hatukuogopi, ni heshima tunakupea, na kama iko kitu nataka kufanya, just do it, na hatukuogopi, and you shall become a one term president. Aende asiende? Basi, kwa sababu mnajua safari ni ndefu, niko na viongozi wengi. Mnataka viongozi wawasalimie? Mngetaka viongozi wawasalimie? Huyu mtu anaitwa William Ruto alikuwa anataka sisi tukosane na watu ya jamii zingine, lakini kwa sababu Mungu anatupenda, tukatafuta marafiki kutoka mahali ingine. Tukaenda Ukambani tukapata Kalonzo Musyoka, tukaenda huko kwa Kisii tukapata Fred Matiang'i, tumeenda huko Western tumepata kijana barubaru, Senator Cleopas Malala.
Hey! Harambee! Methu, nimeona wewe ni mwanaume. Huyu jamaa ni mwanaume. Ati wametusimamisha kwamba hatuwezi tumia barabara hii na tuongee na wananchi wetu. Tungependa kuambia William Ruto, sisi ndio tulikusaidia ukapita kura. Mimi nilikuwa Secretary General wako. Rigathi Gachagua alikuwa Deputy President wako. Huyu Methu alikuwa senator wako. Sisi tunajua siri zako zote. Tumekugundua kwamba wewe kwanza, wewe ni mwizi. Ruto ni mwizi, si mwizi? Ni mwizi, si mwizi? Yeye ni gondi, si gondi? Mimi nasikia ati yeye anaita vijana zetu goons. Ati hii ni goons. Goon number one Kenya anaitwa William.